Mambo we mzee kijana,
Safi.
niambie.
You know what? Wewe ni binti mzuri sana, mrembo, unavutia kwa kila mwanaume yote mwenye hisia. Siku zote nikiwa nakufuatilia, hakika yani unavyoniambia mimi sikutaki, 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 yani masikio yangu yananiambia nakutaka, nakutaka, nakutaka. Hakika leo umekuja, najisikia faraja sana. Hakika wewe ni mwanamke unastahiki kabisa kuwa na mimi. Nakupenda. Itikia basi, itikia jamani.
Nakupenda pia.
Ah, masiala hayo.
We zombi, haujui? Oh my. We mzee, zile pointi ambazo nimekuelekeza muda si mrefu ndio unazitumia kwa huyu kungwi ambaye hajafundwa. Huyu anatakiwa afundwe vizuri ndo akapate mwanaume wa kuishi naye. Pumbavu, umenizalilisha, umenitolea madini yangu yote nilokupa, unayatumia kwa huyu huyu Mwali Kigego. Ye mwenyewe atakuwa afundwe, afu anakaa na wali ndani.
Yaani we mzee, leo nilikuwa na nia ya kukupa, lakini kwa kero za huyu mlevi haunipati tena. Hafu wewe.
Wewe
Umefanya nini sasa rafiki yangu? Umenipa mistari mizuri, nimeenda kuisoma ile mistari imeenda sawa, unakuja unavuruga.
nisikilize mzee, nisikilize kwa makini mzee. Wewe kweli unatakiwa uwe na demu piskali, lakini sio yule. Yule bado hajafundwa vizuri, anatakiwa afundwe ndo apate mwanaume. Na laiti ningejua kama ulikuwa unapoteza wakati wangu wa pointi zangu nilizokuwa nakupa wewe umezitumia kwa yule, nisingekupa wewe. Shangaa sana baadhi ya familia wanaotoa watoto wao wakafundwe na yule Mwali Kigego. Yeye mwenyewe mwali anatakiwa afundwe, afu watu wanampelekea akawafunde watu.
Nisikilize rafiki yangu, mimi pale nilikuwa nataka nipite tu,
Eh?